Kula na kwenda kulala. Sasa hili ni tatizo, sawa? Watu wengi wamezoea kula na kwenda kulala, sawa? Sasa mmeng'enyo wa chakula hauwezi kwenda vizuri kama unapomaliza kula tu unaenda kulala, au mwingine anakula then anajiegesha kwenye makochi. Sasa hii inasababisha kiwango kikubwa cha asidi kupanda kwenye koo, na lazima utakuwa na madhara ya koo. Ndio maana tunashauri unapokula jipe angalau nusu saa au lisaa moja ili uende kulala. Hii itakusaidia sana unapoenda kulala, chakula kinakuwa kimeshameng'enywa. Na tunashauri unapomaliza kula usinywe maji hapo hapo, kaa muda mrefu kidogo, aidha nusu saa au lisaa moja ndio unywe maji. Na chakula cha usiku kinatakiwa kiwe chakula chepesi. Utaona video zangu zingine ambazo naelezea unatakiwa utumie chakula gani wakati wa usiku. Watu wengine wanakula chakula cha usiku kama wanaenda kulima. Hapana, chakula cha usiku unatakiwa kiwe chepesi. Nitakuonyesha chakula gani chepesi ambacho unatakiwa utumie usiku. Endelea kunifuatilia. Naitwa Dr. Michael.